Mnapata ushindi mabao 3-0 dhidi ya Coastal Union. Ushindi wa leo una lipi la kusema?
Kwanza kuna kitu naweza sisi ushindi kwetu tumezoea. Unajua kutupongeza maana kama tuone, kwa sababu kila siku tutakuwa na furaha. Ushindi huu maana yake tumeonyesha ithibati katika ligi kuu Tanzania bara. Ukiwa bingwa ukutana na timu ndogo ndogo lazima uoneshe ukubwa wako. Ndio Yanga tukaonesha leo. Kwa hiyo sisi tumavalia leo jezi nyeusi kwa ajili ya dharura. Nyeusi maana yake kwa ajili ya dharura. Na dharura yake maana yake tukataka tuoneshe hawa. Kwa nini nyie mnakuja mnatutukana? Jana wamekuja wametutukana, wamesema sio Mayele ana nini na nini goalkeeper. Mayele kamfunga kipa kombe la dunia Argentina, sembuse goalkeeper huyu. Yule ndio sure boy. Haitwi sure boy, anaitwa sure boy. Alivyoingia akachukua mpira wake akaanza kusupply. Yule ndio anaitwa Aziz Ki, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kueleza zabu. Jezi namba 10 mgongoni. Neymar namba 10, Messi namba 10, Mbappe namba 10. Ukivaa namba 10 onyesha thamani. Ukivaa jezi namba 17 kama kina Sabilo kule onyesha thamani yako huko. Namba 10 duniani ndo anaheshimika kuliko namba zingine zote. Na sisi tukaonesha ile thamani yetu. Tumepiga pila ama PhD, mipasi, midiploma ikaonekana mpaka kadhalika na kumwagika. Hiyo ndo Yanga ambayo kila mmoja ambaye anasubiri. Nje tuwasajili wawili. Brother, mimi nafumba macho hivi nafumbua. Nafumba macho nafumbua hivi. Namuona pale Mbappe anavaa jezi namba 10 mgongoni. Kavaa jezi ya kijani na njano, anakuja Jangwani dirisha dogo. Amini anachokwambia hicho. Amini anachokwambia, kila siku nafumba macho nafumbua hivi. Nafumba macho nafumbua hivi. Namuona Mbappe yule kavaa jezi ya njano na nyeusi, anakuja Jangwani. Kwa maana yake engineer anataka kutupa surprise tarehe 25. Anataka kumleta Mbappe. Tajiri yoyote alikuwa Katari. Engineer Ghalib mwenyewe mwenye pesa zake alikuwa Katari. Mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Muda alikuwa wapi? Tutapishana naye Buguruni, tutapishana naye Manzese. Hiyo ndio tofauti ya matajiri. Naomba Mungu kwa maana kwa tajiri tumia pesa za amekuwa kwa VIP, maana yake ametumia zaidi ya milioni 200 kuonesha thamani yake. Huyu anaitwa nani? Anaitwa Ghalib, tajiri mwenye pesa zake. Kwa huyu sasa Azam tutafundisha adabu. Asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Huyo ndo Yanga, tutamfundisha adabu. Haiwezekani mechi iliyopita alipata nini? Alipata sare. Msimu huu watatuambia timu zote ambazo zimepata sare watatuambia kwa nini kunguru mweusi anataga mayai meupe. Ndio leo msimu huu watatuambia.
Kwa hiyo Azam kuna nini kitamkuta?
Kitamkuta na tumemwambia tutavaa jezi nyeusi kwa sababu tuko ugenini. Waambie tutavaa jezi nyeusi kwa sababu tuko ugenini. Tutavalia jezi nyeusi na tutaambia kwa nini tunavaa jezi nyeusi, kwa ajili ya machinjio, kwa ajili ya taki za lao. Kuna chizi mmoja tunalopoka lopoka tu eti Feisal, tunamtaka Feisal. Nyie mna hela nyie kushinda Ghalib. Ghalib mwenye visima vya mafuta katika dunia hii kote hivi. Unaweza kushindanisha naomba Mungu wale. Ghalib ameenda kombe la dunia amelipia karibia mashabiki karibia 200. Unaweza naomba Mungu wale. Yaani kama nataka Feisal wauze ule msikiti kiwanja pamoja na ile pale Azam ndio mpate Feisal. Feisal brother. Messi mwenyewe jezi na Messi mwenyewe duniani leo mama afanya Feisal. Messi kuna vitu anataka ajifunze kwa Feisal jinsi alivyofanya leo. Ile goli angazi ya chenga, angalia ile mipigo ile. Messi hawezi kufanya vipi? Kwa maana yake unavyosema Feisal, maana yake tunamjadili katika mambo ya kimataifa. Umsijadili katika mambo ya kipuzipuzi kumfanisha Chama na Feisal. Chama kwa Feisal. Yaani Chama brother, Chama hata kwa dogo tu, dogo ile pale big man ajifunze. Chama anaweza kufundisha kwa Feisal. Feisal cha namba 6, cha namba 8, cha namba 10. Anapiga mashuti, anadribble, anafanya kila kitu. Ndio maana wanamgombania huko duniani. Chama anamgombania nani? Chama anamgombania nani? Niambie. Ya timu gani imetoa ofa kwa ajili ya Chama? Kabadilisha miezi mitatu. Timu gani imetoa ofa? Feisal na miaka hii miwili bado. Lakini unasikia sio Azam, Pyramid, sio Man City, sio nani. Ndio ukubwa huo. Yaani ukishasikia mtu mkubwa maana ukubwa wake ndio. Ndugu zetu tumeona wanachangishana kununua Costa. Tulisema hawa wana milioni 20, hawana bilioni 26, hawana. Wanachangishana kwa kota. Kwa maana yake ni matonya, omba omba, wasakatonge, wanaomba kuchangishana. Na mimi tumesema mashabiki wa Yanga tuwachangie wa ndugu zetu kwa sababu hii kitu ambacho mimi nitachangia shilingi 5,000 tu wakanunua nini Costa. Haiwezekani Mgunda ndo akusanye nauli, sijui Boko ndo awe konda. Timu inakuwa kama kikundi cha wauni hivi. Yaani kwa nini mnashindwa kuheshimisha ligi kuu Tanzania bara? Ligi Dar es Salaam ameweka mipesa mengi kwa kabisa. Kabisa. Kwa maana yake hata EF wana gari kubwa, Simba wanatembelea Costa kweli. Wanashindwa hata na jamaa walikuja nani wa Costa wamepiga goli kubwa na JSM Koko na Telepa wazamini. Simba wanatembelea Guta, wanatembea sijui Fuso, wanatembea Costa kweli Simba kweli. Alafu mnasema Simba timu kubwa. Simba ana timu ndogo ndogo kama timu yetu kule ya Chaka, ndio size yake. Yaani timu ndogo ndogo sifa zake ndio hizo. Mimi nakwambia mwezi wa kwanza uchaguzi wafanye. Tuko hapa. Brother, yani Simba imefika sisi Saido kwetu hana thamani, tukaona takataka makapi tukatupa huko. Simba anamlilia, wanamuona Mungu.
Ndio brother, ndio udhaifu wa timu ndogo ndogo, yani sisi umeelewa? Yani timu ndogo unasajili vitu vibovu vibovu. Yani sisi tumeona Saido ana maana, wao kwao wanamuona kama Mungu anamuimba kama Masihi. Anakuja Masihi Saido. Hey, sisi tumesema ana maana. Saido Yanga kwa kosa nafasi kwa sababu Yakubu alikuwa anaanza, Saido alikuwa anaanza bench. Kwa hiyo Simba ndio mchezaji mkuu. Hapo anadanganya mashabiki wanakuja, tumesajili, mnasajili mna pesa je? Nendeni huko mkavunje benki brother. Mimi nimekwambia hivi, engineer amekuja na ameniambia kabisa. Yaani nafumbua macho hivi nafumbua. Namba 10 pale, jezi namba 10 Aziz Ki anamwachia Mbappe. Amini nachokwambia dirisha dogo hili. Amini nachokwambia. Mungu hapa nakwambia. Amini nachokwambia.
Mbona inasemekana mmeingia kwenye vita ya usajili ya kugombania wachezaji na Simba? Bobos, Manzoki, Miquissone pamoja na Victor Adebayor.
Tumesema tunasajili wachezaji hawa wawili.
Inasemekana katika hao niliokutajia kuna jina ambalo moja linagombaniwa na mtani wako.
Sio unagombana mtani wangu. Sisi hatuwezi kugombana na wale. Wale size yake ni Singida United. Wanauana Bukiombo, wale size yao ni Nasoka Pamba na wana Kagera. Sisi size yetu sio wale brother. Sisi size yetu ni Man City, Pyramid wenye pesa wenzetu. Sio wale. Yaani wao tukabaki na sisi. Yaani sisi Aziz Ki imekwaje? Sio kwa namtaka. Wakaambia milioni 600, akasema mmoja akasema milioni 600 mimi siwezi kununua. Milioni 600 naweza kununua benki. Lakini GSM na engineer akasema chukua milioni 600 kama Aziz Ki. Sio umeelewa? Tunataka wachezaji wakubwa wao tumewanyang'anya, hawana pesa. Kwa hiyo kwa bado na sisi, bado size yake ni Singida, Kagera, EF au Wakosi tunaanza kugombana. Kwa sababu kwani Akpan ametoka wapi Akpan? Akpan mchezaji wa kigeni Akpan kutoka Nigeria ametoka wapi? Si Coast. Walikuwa wanaona na Coast hapa na Diana si mia ngapi mpaka pesa hawajamaliza. Kwa wale sio level yetu sisi. Sisi ni next level, Simba ni baba level.
Eh?
Sisi ni next level, Simba ni baba level.
Acha masiala bwana.
Sisi ni next level, Simba ni baba level.
Shukrani.
Nyeupe. Mnaenda kuhangaika ku deal na marefa. Nini maana yake?
Mboto, mimi nikupe pole na pia hongera pia kwa sababu japokuwa umesema marefa leo amechezea kidogo sio vile ambavyo mtarajia, lakini mmeshinda katika mchezo wa leo. Hilo nikupe hongera pia na pole pia.
Asante sana.
Tuzungumzie sasa matokeo haya leo yana maana gani hasa sasa?
Sisi tuna timu nzuri na tumecheza hivyo, tumefunga na hii ndo tumeanza unbeaten. Kama tulivyokwenda ile pale tulikuwa saizi ni kukosa EF.
Nyingine tena.
Leo ilikuwa tunaendelea kuhesabu ingekuwa 50 na.
50
Umenielewa eh? Kwa hiyo leo tunakwenda namna hii na Fiston Kalala Mayele amefanya hichi alichokifanya na ana magoli amemzidi anayemfuata ni magoli 3. Kwa hiyo tayari kwamba Fiston Kalala Mayele yuko juu, na tulisema kabisa kwamba Mayele apambane kuhakikisha anatangulia kwa magoli mengi zaidi, sio kama yale ya mchongo ambayo kipindi kile iliwekwa mpaka group la WhatsApp kuwekwa kwa wachezaji wa Tanzania ili mradi kuhakikisha kwamba Fiston Mayele afiki popote. Wachezaji wa Tanzania wakawa na group lao la WhatsApp na walikaa ili kumkandamiza Fiston Kalala Mayele, na walikuwepo hadi baadhi ya wachezaji wa Yanga, na ndio maana wakaondolewa. Yeah.
Sawa, tupongeze kwenye hilo. Simba na yenyewe sasa hivi wako vizuri, Sema Makolo, sio Simba.
Sio Simba, sema Makolo.
Wekundu wa Msimbazi.
Makolo.
Kwa nini unaita Makolo?
Ni Makolo, Makolo. Makolo kocho, yani wana makolokolo yani mwilini. Team Costa, team Costa, team Makolokolo, timu haieleweki, timu haijulikani. Alafu kuna tukio moja kubwa sana kwenye hii dirisha dogo hili litafanyika na watapigana wauane. Hiyo ninakuwa pia watapigana wauane. Tukija kuchukua sisi kuna mchezaji tunamchukua, watapigana wauane.
Mnamtaka pale Simba.
Hatumtaki pale Simba, alishaondokaga Simba. Huyo mtu yuko nchi nyingine sasa hivi, lakini anarudi, anakuja Yanga.
Miquissone.
Sio Miquissone, wala sio Miquissone, isipokuwa tu ni hivyo. Na lakini pia napenda kuambia, unamwona yule Feisal Salum alichozidiwa Feisal Salum na Clatous Chota Chama, komwe tu.
Komwe.
Komwe ndo limezidi kumzidi nani Feisal Salum. Zaidi ya komwe hana jingine.
Lakini kwenye assist anaongoza Chama lakini.
Chama aongoze assist hata masista. Akakae tu aka-assist. Yeye akakae na masista wazungumze vizuri sana na watafanya watachokifanya.
Kuna taarifa pia Azam FC wanamtaka Feisal.
Feisal ni vizuri akichukuliwa na Azam, alichukuliwa Dumayo. Lakini unapomuona mchezaji anang'aa pale, anang'aa kwa sababu kuna watu wamekaa pembeni yake. Frank Domayo aliondoka Yanga akaenda akacheza Azam. Aliondoka akiwa mzuri sana, lakini alienda akakutana na watu ambao hawawezi kumchezesha. Kwa hiyo hata akiondoka Feisal, mimi namsihi kama atataka kuondoka aondoke, aende akacheze Azam, lakini akumbuke kabisa watu watakaoenda kukutana nao kule sio watu waliowaacha huku. Yeah, na ni heri ubaki Yanga ubaki kuwa mfalme kuliko ni kwenda sehemu nyingine ukabaki ukaenda kuwa mtumwa. Yeah.
Mboto, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga, umezungumza mambo mengi sana. Lipi ambalo tamani uambie mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga nawaambia kwamba kwanza tujitokeze Kwa wingi, tuhakikishe tunajitokeza kwa nguvu kubwa sana uwanjani. Tujitokeze hata tukiambiwa mechi saa 7 mchana. Juzi tumeona na nimefurahi pia kusikia meneja wa uwanja ametimuliwa kuwekwa manguzo nguzo yale. Huu uwanja sio wa matamasha. Huu uwanja haupo kwa sababu ya matamasha, na kama utaweka basi hakikisha hizo nguzo zikae kushoto ama kulia. John Pombe Joseph Magufuli alipofanya kampeni katika huu uwanja aliweka kwenye hili goli la kusini nyuma ndio aliweka stage yake, ina maana haukusumbua. Kuna yule Nurdin Kishki ana matamasha yake ya dini, anafanyaga matamasha ya dini, anaweka kule kule hadi stab.